Hii ndio mechi ambayo Yanga kwa mara ya kwanza wanapoteza msimu huu. Kwa hiyo yameweza kuandikwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa upande wa Yanga wenyewe, afisa habari wa Young Africans kwa maana ya Ally Kamwe, yeye ameweka chapisho katika ukurasa wake wa Instagram akiandika, alhamdulillah, historia ya mechi 49 za ligi bila kupoteza itaendelea kuishi kwenye vitabu vya soka la Tanzania. Tumepoteza mchezo wa kwanza kwa ligi baada ya muda mrefu. That is football. Hakuna timu isiyofungwa duniani. Well done wachezaji wetu. Pressure unbeaten, ratiba, uchovu, hali ya hewa ilikuwa changamoto kubwa kwenu, lakini mmepambana sana. Focus yetu ni ubingwa na insha Allah tutapambana kuhakikisha tunalitimiza hilo. Hongera Ihefu kwa mchezo mzuri, mlistahili alama tatu. Hivi ndivyo namna ambavyo Ally Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika jinsi Ihefu walivyostahili kupata alama tatu katika mchezo wa leo, kama namna ambavyo nimekujuza hapo awali kwa namna ambavyo Ihefu waliicheza mechi ya leo, dhahiri shahiri walikuwa wanastahili kupata alama tatu kutokana na namna ambavyo wamecheza, wameonyesha ubora mkubwa sana. Na Cedric Kaze masiku kadhaa nyuma aliwahi kuhojiwa juu ya hii unbeaten, akasema kwamba focus yetu ni kuona namna gani timu inapata matokeo, si kwa ajili ya hiyo unbeaten. Kwa maana unbeaten ikitokea ni sawa, lakini ni tunaangalia namna gani ambavyo timu ina uwezo wa kupata matokeo, ina uwezo wa kucheza mechi na ikapata matokeo yale ambayo kama bench la ufundi tunahitaji, lakini timu haichezi kwa pressure unbeaten, na ndio kitu ambacho hata Ally Kamwe hapo amekionyesha kwamba timu haikuwa inacheza kwa labda pressure unbeaten na vitu vingine. Focus ni ubingwa na bado wapo kwenye hiyo njia, wana uwezo wa kupata ubingwa. Ikumbukwe Yanga wamechukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mara 28, lakini wamechukua mara moja pasi na kufungwa. Kwa hiyo bado wana uwezo wa kustick kwenye mpango wao wa kukaa kwenye ubingwa, na hilo swala bado wako nalo kwa sababu kwenye ligi bado wao ndio wanaongoza. Ilikuwa wana michezo sasa hivi pungufu ni mchezo mmoja, kwa hiyo bado wana uwezo wa kuendelea kuwa vinara wa ligi katika mazingira ya uongozi wa ligi, na wana uwezo pia wa kwenda kupambania ubingwa. Na Yanga wamepoteza mchezo wa leo, lakini bado hawajapoteza ile njia ya kwenda kupambania ubingwa, kitu ambacho ndio ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo kwenye michezo inayoendelea wana nafasi ya kuboresha baadhi ya vitu, lakini katika mchezo wa leo hawakuwa bora sana kwenye mazingira ya kushambulia, na msimamo wa ligi bado wanaendelea kusalia wakiwa vinara wa ligi wakiwa wamecheza michezo 13, alama zao 32, na nafuata Azam alama 32 michezo 14, kwa upungufu sasa hivi ni mchezo mmoja. Simba naye michezo 14 alama 31. Kwa hiyo Yanga akishinda mchezo wake unaofuata akilevo hii michezo anakuwa na alama 35, kwa hiyo bado ataendelea kuongoza ligi kwa mazingira hayo. Kwa hiyo focus yao inakuwa sasa sio tena labda kulinda unbeaten, kwa sababu tayari kama wanaitaka nyingine maana yake ni kuanza kuihesabu katika mchezo unaofuata. Hiko ndicho ambacho amekiandika Ally Kamwe katika ukurasa wake wa Instagram mara baada tu ya mchezo huu kukamilika, na amewapongeza Ihefu kwa maana walistahili alama tatu kwa kile ambacho walikionyesha katika mchezo wa leo.